Umejikita katika kutafuta mbinu bora za kuweza kutathmini kama mtu amejenga zaidi stadi zake za maisha ili ziweze kumsaidia katika maisha yake. Na nasisitiza hiyo sana kwa sababu imeonekana karibu kila mahali kuna majina mbalimbali, stadi za maisha, stadi za karne 21, akili kimihemko, emotional intelligence na vitu kama hivi. Lakini kinachohitajika na waajiri siku hizi na kinachohitajika katika maisha sio ukariri. Mimi kama sikumbuki kitu na Google. Kwa hiyo nahitaji jinsi ya kugoogle, alafu natafuta nachokitaka, alafu nahitaji stadi ya uchambuzi au fikra tunduizi ili kuweza kupima nani anasema ukweli zaidi, nani ni nusu ukweli, ni wapi anaweza kupata habari zaidi ili kukamilisha na kadhalika. Hiyo ndiyo stadi inahitajika. Stadi ya pili ambayo ni muhimu sana ni ubunifu. Tunaendeleza ubunifu kiasi gani katika shule zetu? Na stadi ya tatu ni uwezo kufanya kazi wa pamoja, teamwork. Na hizi zote tumeziangalia katika mpango, lakini kitu kingine ambacho ni muhimu sana ni kujifahamu. Mimi ni mwalimu wa stadi za maisha sasa kwa zaidi ya miaka 20. Na kila ukifundisha vijana au hata watu wazima, mwisho wa warsha sema tunashukuru sana. Sasa ndio najifahamu, najielewa, najua natakiwa kufanya nini. Kwa hiyo hata unapofundisha walimu wa kuwafundisha wengine stadi za maisha, walimu wanaitumia hata katika maisha yao na wanashukuru, sasa nimeelewa kuna tatizo gani katika ndoa yangu, au nimeelewa ni wapi ambapo nakosea wakati mimi ni mwalimu. Kwa hiyo kila mtu ambaye anapita kwenye hizi stadi za maisha anabadilika.
Tunazo changamoto nyingi kwenye mfumo wa elimu, na changamoto ambayo inaonekana kubwa ni kwamba wataalamu wetu wengi wanapomaliza wanakuwa hawana ujuzi na maarifa ya kuweza kuwatoa mchango unaohitajika katika maendeleo ya taifa. Na eneo mojawapo la changamoto ni kwenye stadi za maisha. Sasa wadau hapa wamekutana, tunao wataalamu ambao wamekaa katika kipindi cha miezi 10 wakijaribu kuangalia juu ya stadi za maisha na kutengeneza zana za kuweza kufanya tathmini ya stadi za maisha, kwa sababu kwa kufanya tathmini ndio tunaweza tukaelewa zaidi mapungufu ambayo yapo katika stadi za maisha, katika ufundishaji wa stadi za maisha kwenye mashule yetu na katika vyuo vyetu. Kwa hiyo tuna wataalamu kutoka Kenya, kutoka Uganda na kutoka Tanzania ambao waliunganika kwa pamoja kujitahidi kuangalia, je, tunapotaka kufanya tathmini ya stadi za maisha tutumie zana, tools gani? Na sasa leo hii tunakutana na hawa wataalamu, tunasherekea, tunaita graduation kwa sababu wamefanya na hii kazi wameshakamilisha. Sasa kazi ambayo itafuata baadaye ni kuzi pilot, ya kuzitest hizi nyenzo za kutathmini, tools for assessment. Alafu baada hapo sasa baada ya kuzitesti tutazi pilot, tutazijaribu, tutazifanyia majaribio kwenye wilaya mojawapo, na nafikiri ni wilaya ya Bagamoyo ndio imechaguliwa. Na baada ya hapo sasa tutaona matokeo tutakayoyapata pale ndiyo yatakayotufanya tuweze kushawishi kwamba jamani, hizi zana, hizi tools ambazo tunazitumia zinaweza zikatusaidia katika kufanya tathmini ya stadi za maisha. Na ukifanya tathmini itakuambia ni wapi kuna mapungufu na wapi unahitaji kuweka mkazo zaidi.